Hapa ni katika eneo la Kuro Bisan Owo Spring, ikiwa ni katika wadi ya Chari, kaunti ndogo ya Merti, gatuzi la Isiolo. Baada ya kusikia sifa za eneo hili, tunafunga safari kushuhudia maajabu ya dunia. Taswira inayotukaribisha ni hii ya mazingira ya kuridhisha na kufurahisha macho. Kinachovutia zaidi ni kisima hiki, ukipenda zaidi spring, ambayo amini usiamini inatoa maji moto na chanzo chake ni papa hapa tu, ambapo unaweza sema ni katikati ya jangwani. Na tangu jadi maji haya yamekuwa moto na haijawahi kukauka. Ni eneo ambalo hutumika na wafugaji wa Chari grazing land kwa minajili ya mifugo yao. Kando na mifugo, baadhi wakazi hufika eneo hili na kutumia maji hayo kuoga.
Kun bisaan ganda sana kinga. Bisaan kan kuro isaan kan. Kuro isaan kan bisaan magonjwa
Dubara bisi fuudhin naat kalee garam fuudha. Maal?
Tupate iko ataweza.
Hapa hakuna kitu walipokea.
Hakuna kitu.
Hawezi, hiyo siku hata hakuna kitu tulipata.
Wewe utafutwa na Mumina.
Hata siwezi mkaribia.
Eh, haya eh. Wewe najua wewe ni mtu wa Mumina.
Sasa Dulu ni fake bana Dulu.
Sijui walifanyana aje na Mumina.
Anaka hawezi sikizana.
Hata wakati ya kampeni.
Hawezi sikizana.
Wakati ya kampeni tulikuwa tunaenda mahali moja rally.
Niliona hata ile siku tulikuwa Oldonyiro. Ni ati hata Dulu angepata nafasi ya kutoa Dulu kwa hapo kwa Kayole wangesikizana na Kayole.
Mm? Mm.
Si ndio?
Huyo jamaa anataka kwenda.
Jamaa wetu walienda wapi?
Tena gari gani?
Jamaa wetu wako huko. Hiyo gari yetu huko juu.
Ile tulikuja nayo ni ile.
Yetu iko huko ndio ile pale kwa ile msitu.
Magari kutoka wapi saa hizi?
Hata hivyo, changamoto eneo hili limekuwa ni usalama, haswa wakati wafugaji kutoka kaunti jirani wanafika na mifugo yao eneo hilo, jambo ambalo wapelekea mapigano na hata vifo, na hivyo ipo haja ya idara ya usalama kuimarisha usalama eneo hili kwa kuwa ni tegemeo la mamia ya wafugaji.
Majina mimi naitwa Abdul Broba. Mimi ni mtu ya Isiolo South. Na watu wetu ya Isiolo North iko hapa na sisi watu ya Isiolo South tumekuja. Hii mali wamekuja kwa wengi sasa. Wamekuja kwa wengi, wameingia hii sehemu yetu. Hata yetu imekuja na pia ya Samburu wamefika, wamekuja. So hii ardhi ni yetu, ni Isiolo, na hii watu wa Samburu ni kama wamekuja ardhi yetu bila ruhusa. So ombi yangu, naomba serikali awarudishe mali ya Samburu kwao, sababu hapa si kwao. Hapa ni kwetu, angefaa kuomba sisi. Kama sisi tunakubali ni sawa, lakini kama sisi nakataa, hiyo ndio itakuwa. Hii ardhi si yao, hii ardhi ni yetu. Arudi makwao, ikiwezekana aombe, ikikosa awakae kwao, sababu hii ni mali iko na wenyewe, si ati mtu nakuja ovyo ovyo. Mtu nakuja ovyo ovyo kwako, alafu nakuja kuwa mtu yako tena ingine. Hiyo sio heshima.
Mimi naitwa Abdi Jatani Huka, Borana Council of Elder Chairman Chari. Sasa sisi leo tumeongea na governor na women rep, tumeeleza shida yetu. Shida yetu ni hata juzi watu wawili waliuawa na jirani yetu. Sasa hii malisho yetu imekuwa ya taabu. Tumeomba governor, women rep ya kwamba hawa warudi kwao, sisi tukae kwetu na salama. Hayo ndio leo tumeongea.
Hiyo watu tulisumbana naye muda mrefu sana. Najua sisi nataka usalama, lakini ile usalama tunataka tupate kutoka kwao. Ile kitu tunaomba, hata tulimwambia gavana leo, rudi sehemu yao. Najua waliingia sehemu yetu naanza kuwa sisi sasa. Tumechukua mali yetu mingi sana na sisi wanavumilia tu. Ile kitu tunaomba rudi wao kwa salama.
Kamachu TV inaweza pia kupendekeza serikali ya kaunti kuja na mpango ukarabati eneo hili ili iwe msaada hata zaidi kwa wafugaji na pia kivutio cha utalii. Bila shaka Kuro Bisan Owo Spring mojawapo ya kivutio tosha na maajabu ya dunia inayopatikana eneo la Merti, kaunti hii ya Isiolo.
Nkuranile.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.